This afternoon. Now we kick off this bulletin on a sad note. Two police officers from the Railways Police Station in Bungoma County have died following a road accident at Matulo area along the Webuye-Bungoma Road. Bungoma Police Commander Rogers Busire has confirmed the incident, stating that the officers were traveling from Webuye when a trailer rammed into their vehicle. However, eyewitnesses claim the police vehicle was speeding at the time of the crash.
Mi nilikuwa natoka side ya Matisi na kuja hivi na baiskeli. Trailer ikawa imenipita some few meters kidogo. Na Land Cruiser ilikuwa inatoka juu upande wa Webuye inaelekea Matisi. So wakati trailer ilikuwa inakuja, Land Cruiser nayo ilikuwa inajaribu Land Cruiser ilikuwa inajaribu ku overtake. So by overtaking, mbele akakuja akakutana na trailer.
Ile gari ya polisi walipojaribu basi ku overtake kwenda upande ya right, akapata kwamba kuna gari ilikuwa inakuja, akajaribu kurudi. Sasa kurudi kutoka tena ndiye anakutana na ile trailer. Sasa mimi kama mwokozi tumekuwa pale kuokoa, na kweli kwamba ilikuwa ni impact mbaya sana.
So they collided head-on collision, just as you can see, the point of impact. Unfortunately, we have lost two lives, and one of the drivers has been injured and rushed to hospital.
Right, sending our deepest condolences to the affected families. Kiharu, Member of Parliament Ndindi Nyoro has raised concern over the National Treasury questionable borrowing practices, misuse of pension funds, and significant gaps.